Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Sheikh Ali Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia amtaja Nyerere uwekezaji rasilimali watu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mashirika yatakayofutwa hadharani mwezi ujao, TIPA yakabidhi gawio la bilioni 2.5. Habari katika ukurasa wa pili. TANESCO yapaisha mapato yajizatiti mita janja. Habari katika ukurasa wa tatu. Serikali hatuuzi hatubinafsishi bandari. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Vituo vya petroli vyatoa tumaini uhaba wa mafuta. Habari katika ukurasa wa 4. JKCI kuanza kuzibua mishipa nguvu za kiume. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa aita wawekezaji viwanda vya mbolea. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Kinana aonya madiwani sheria zinazoumiza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awaweka ma-RC kitanzini, ni baada ya kumhakikishia wameelewa mafunzo, awataka wasimamie maamuzi yao kisheria, akiwapa rungu kwa bana ma-DC, atangaza kumfuta kazi DC Mtwara vijijini. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Kiini tiba ya migongano ya wateule wake vyatajwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika UVCCM yalia na mikopo ya asilimia 10 kwa vijana wanawake. Habari katika ukurasa wa 7. Aliyetekwa Nigeria asimulia siku 21 ngumu chungu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mila kumaliza msiba mwiba kwa wajane. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Mnangagwa atetea kiti chake nchini Zimbabwe. Habari katika ukurasa wa 20. Siasa, Chadema yalia na gharama mbio za mwenge kuzifuta. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivyo ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya wakabidhi rungu ma-RC Marase, watakiwa kuzuia watendaji wa taasisi za serikali kufunga biashara. Mwigulu asema ni kinyume na dhamira ya Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yadhibiti kupanda kwa dola. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Mwinyi azindua ujenzi kituo Kizimkazi. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Israel kukuza ujuzi kwa vijana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Samia agarabati kanisa la Membe kwa milioni 100. Habari katika ukurasa wa 3. PPAA yaifutia zabuni kampuni ya MSCICPASA. Habari katika ukurasa wa 2. Wanajeshi Uganda DR Congo waamua kamanda mkuu ADF. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala siri takataka inavyogeuka kuwa nishati mbadala. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Miradi yenye ajenda za kuharibu maadili, Rais Samia awapa angalizo ma-RC marasi kuwalinda vijana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TMA yatoa tahadhari upepo mkali siku 5. Habari katika ukurasa wa pili. Wahitimu 760 BBT kupewa mashamba kunolewa JKT siku 30. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi azindua ujenzi wa kituo cha afya chenye hadhi maalum, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili Yaliyomo limeandika mbaroni tuhuma kujihamishia milioni 4 za mteja akimsajilia 5G, habari katika ukurasa wa 3. LHRC yatoa angalizo kanuni sheria za habari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Gamondi aianzia kazi Elmerek, habari ni katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tatueni kero za wananchi, ni maagizo ya Rais Dr. Samia kwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. ZRA yaja kivingine ukusanyaji kodi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi adhamiria kuboresha huduma za afya. DC Mvomero ashusha maagizo shule ya kata isiyosajiliwa. Lakini pia gazeti hili limeandika PPAA yafuta zabuni uwekezaji alama katika mafuta, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya kuendelea kusikilizwa leo. Majaliwa acheni kuwazungusha wanaoomba leseni za madini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awapa angalizo viongozi, akerwa na wanaosubiri maelekezo, awapa uhuru, awataka wasiogope. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kuzindua madarasa ya TASAF Kizimkazi Zanzibar ni sehemu ya manufaa ya Kizimkazi Day. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Viongozi wa dini malizeni migogoro ya ndoa mpango, habari katika ukurasa wa 4. ACT wakerwa na watendaji wa mshauri Aweso, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania Leo limeandika makosa ya kihabari yasiwe kichochezi, Dr. Henga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia afuta kazi DC na Dedi Mtwara kisa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi aridhishwa kasi matengenezo uwanja wa Amani. Waziri Tabia asema umekidhi vigezo FIFA CAF. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika jitoleeni kukijenga chama Hemedi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mnangagwa achaguliwa tena Zimbabwe, habari katika ukurasa wa 9. Dr. Samia wataka wakuu wa mikoa kuchukua hatua, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni beki Simba kule Yanga kuna watu awataja Pacome, Maxi na Aziz Ki, habari katika ukurasa wa pili. Gamondi ndio kwanza 75%, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ijayo TPL ni Yanga vs JKT Tanzania kesho Jumanne saa 1 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Onana Marone hakuna kulala, wajichimbia da, Mbrazil awatisha wa Zambia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simbuda afunguka, habari katika ukurasa wa 17. JKT Queens hao fainali CECAFA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Ninja apewa miwili Kongo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi mmeiona Yanga linayoitaka, Dr. Mwinyi aridhishwa matengenezo Amani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho hatuiofii Power Dynamo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Prisons yaitisha Azam FC ya Teta aiangalia kivingine Arsenal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Usyk atetea mataji WBA, IBF, WBO, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii.
Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga tunataka makundi Afrika, Simbu ashindwa aja na visingizio. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. JKT Queens kuwavaa CBE fainali CECAFA. Hussein Machozi, wasanii Bongo wanalewa sifa. Habari katika ukurasa wa 21. KMKM waaga ligi ya mabingwa, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo michezo. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo, limeandika gula kulia ni hatari, mabao ligi kuu bara, Chama Onana Baleke waubeba mguu wa kushoto huku kichwa yakiwa, habari ni katika ukurasa wa 23. Gamondi aianzia kazi Elmerek, Ten Hag akunwa ushindi wa kiwango, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.